Kikosi hiki cha Simba Sports Club ni moja kati ya vikosi tishio katika soka la Tanzania na East Africa kwa ujumla as I speak now, na ni kikosi ambacho kimejawa na nyota wengi wenye uwezo mkubwa wa kulisakata kabumbu. Yupo Elie Mpanzu, yupo Musa Kamara, yupo Ateba Ronald, lakini pia yupo mchezaji Fabrice Luamba Ngoma, Shomari Salum Kapombe, yupo pia Mohamed Hussein. Uwezo aliokuwa nao Elie Mpanzu ni fantastic. Katika mchezo dhidi ya Tabora United alionyesha performance ya hali ya juu, alionyesha performance ambayo mashabiki wengi wa Simba Sports Club walikuwa wanatamani kuiona. Namna ambavyo alikuwa anawatoroka mabeki, namna ambavyo alikuwa anafanya vitu vingi kwa usahihi, ilikuwa ni kitu ambacho ni kama surprise package alikuwa nayo kwa mashabiki wa Simba Sports Club ambao walikuwa na mashaka juu ya uwezo wake ambao walionyesha pale AS Vita Club. Ni kuambia tu ya kwamba moja kati ya wachezaji ambao waliimbwa sana wakati wa usajili wa dirisha kubwa kama sikosei, basi ni Elie Mpanzu kutokea pale AS Vita Club. Alikwenda Ubelgiji kufanya trial, lakini trial yake ilifeli. Alifanya trial lakini ni trial ambayo ilifeli. So far so good ni kwamba ni nafasi nzuri, ni wasaa nzuri, ni katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa upande wa Simba Sports Club, aina ya wachezaji ambao wako nayo, uwepo wa Leonel Ateba, uwepo wa Elie Mpanzu, uwepo wa Jeze Mukwala, lakini pia Kibu Denis Prosper unauipa uimara na jeuri ya timu hiyo kuweza kuendeleza kipigo ama vipigo takatifu dhidi ya wekundu wa Msimbazi, dhidi ya wapinzani wao ambao wanakutana nao. Huyo ni Che Fondoh Malone, ni beki ambaye recently amekuwa akifanya makosa mengi sana. We don't know why, maybe kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia hatujui, lakini speaking about the current performance ame drop, he has drop, he drops down. Si yule ambaye tunamfahamu, si yule ambaye tunamfahamu kwa namna moja ama nyingine.